Mtazamaji wa Fahari TV, leo tuko Sinza Mapambano na hapa unafanyika uzinduzi wa Gibson Kajolo. Hapa nina watumishi wengi sana wa Mungu ambao ni watu mbalimbali, natamani ujue ni nini ambacho kinaendelea na wengine uweze kuwafahamu. Okay? Kaka, shalom.
Shalom, shalom.
Habari gani?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Njema. Mimi naitwa Hope Charles kutoka Fahari TV. Tunatamani kujua machache kutoka kwako. Kwanza napenda kujua majina yako yote mawili.
Mimi naitwa Hosaini Gabriel. Namshukuru Mungu sana siku ya leo nimefika kuja kwenye tukio zuri la ndugu yetu Gibson Kajolo ambaye anazindua DVD yake na moja kwa moja tumekuja kumsupport.
Okay. Nashukuru sana kufahamu. Natamani kujua wewe ni nani?
Mimi ni mtumishi wa Mungu actually by the way, lakini mimi pia ni mwanahabari. Nafanya kazi kwenye TV pamoja na radio kwenye nyuga mbalimbali za mawasiliano.
Okay, natamani kujua leo kwenye uzinduzi wa Gibson umekuja kama mwimbaji, kama mnenaji wa neno la Mungu au umekuja kwa ajili ya kujua mambo mengine tu hapa?
Nimekuja vyote kwa sababu tunapokuja kwenye uzinduzi, mimi binafsi cha kwanza huwa napenda na kusema ni ibada, kwa sababu kuna waimbaji wanaimba pale tunabarikiwa, lakini pia tunakuja kujifunza pia kuangalia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anahudumia watu, na mimi pia kuwa sehemu ya kuhudumiwa kwenye tukio la leo, lakini pia kama sehemu ya kazi yangu pia na mimi kuangalia labda matukio mawili matatu yanayonifaa na yachukua na mimi naenda kuyatumia kwenye utaratibu mwingine. Kwa hiyo tumekuja kivyote vyote, yani niseme kwa kifupi.
Okay, sawa, nafurahi sana kusikia kwako. Okay, natamani kujua unamwambia nini Gibson Kajolo? Yeah, kuhusu uzinduzi.
Kitu cha kwanza mimi nampongeza, amefanya kazi kubwa, amethubutu na amefanya, kwa sababu wapo waimbaji wengi sana, wengi sana, mtu ana album mpaka 3 lakini hajawahi kuzindua, kwa sababu tendo la kuzindua ni kama anaanza upya, lakini pia anajitanua zaidi, kwa sababu hata wakija watu wawili kukutazama unafanya nini ni kazi kubwa sana, kitu ambacho angekuwa nyumbani watu naona wamefika wasingeweza kumkuta nyumbani kwake na kumsupport, lakini tendo la watu kuja kanisani kuangalia unafanya nini, aisee, ni hatua kubwa sana. Mimi nampongeza, naambia tu asikate tamaa, asonge mbele. Mwanzo wa leo uwe ni fursa wa kazi nyingine tena ambazo zinaweza kuwa nzuri zaidi za kufika mbali zaidi kama Kajolo, kwa sababu yeye ni bado kijana na akijitahidi na akaendelea kumwomba Mungu atafika mbali sana.
Okay, nashukuru sana. Nafurahi sana kukusikia. Mpendwa mtazamaji wa Fahari TV, tarajia mengi sana kuona kupitia hao waimbaji na watumishi wa Mungu. Endelea kunitazama na kujua mengi zaidi ambayo yanaendelea hapo baadaye.